Kweli katika mapito yangu katika taasisi zilizo chini ya Wizara ya Kilimo, kuna taasisi moja kama mbili hivi nimesikia kwamba kunakuta watumishi hasa wanaohitaji kupata huduma kuhudumia watu wanaofika makazini. Sasa unakuta wakati mwingine lugha sio nzuri katika kuhudumia watu. Sasa nikasema hili lazima nilikemee kwa nguvu zote, kwamba tunapoangalia kwamba neno tu la kawaida la Kiingereza linaloitwa customer care, sisi tunaamini kila mtu yeyote anayefika wizarani au katika taasisi zetu, bila kujali kwamba pengine ni mtumishi wa umma au pengine ni mwananchi tu wa kawaida, anahitaji kwanza kujaliwa katika anapokuwa anaingia kazini. Cha msingi ni kwamba unapomuona mtu yeyote ndani ya taasisi yako, kwanza lazima umpende, umheshimu na zaidi umsikilize, kwa sababu siku ya siku anapofika kwenye taasisi yako ina maana anahitaji huduma. Na kazi yetu sisi watumishi wa umma tumeajiriwa ili tuweze kutumikia umma. Kwa hiyo katika hili nitakuwa mkali sana. Nitakuwa mkali sana pale nitakapoona kama kuna mtumishi yeyote ndani ya wizara, kwa maana wizara makao makuu, na nje ya wizara kwa maana taasisi nyingine zote ambazo ziko ndani ya Wizara ya Kilimo, mtu ambaye atakayekwenda kinyume cha maadili na pale atakapokuwa pengine hajamtendea haki yule mtu yeyote atakayekuwa anakuja kupata huduma zetu, hilo lazima nilikemee na hatua nitazichukua mara moja mimi kama mtendaji mkuu ndani ya wizara.